Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina amejiuzulu na kuondoka nchini Jumatatu, huku watu zaidi ya 150, mtazamaji, wakiuawa Jumapili kufuatia maandamano ya vijana wa Gen Z wanaopinga serikali. Mtazamaji, mwezi uliopita maafisa ama maafa yalishuhudiwa na maelfu kujeruhiwa katika ghasia zilizoanzishwa na vikundi vya wanafunzi wa Gen Z nchini Bangladesh. Maandamano yalianza katika vyuo vikuu mnamo Juni baada ya mahakama kuu kurejesha mfumo wa upendeleo wa kazi za serikali na kubatilisha uamuzi wa mwaka 2018 wa serikali ya Hasina kufuta. Wataalam pia wanahusisha machafuko ya sasa nchini Bangladesh na ukiukaji wa kazi ama ukuaji wa kazi katika sekta binafsi na kufanya kazi za sekta ya umma pamoja na nyongeza zao za mara kwa mara za mishahara kuvutia sana.